Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamefika hapa, na kwa muda huu unazungumza na wasanii hawa kutoka hapa mkoani Ruvuma. Ni mapacha wawili ambao hawafanani, lakini wasanii ambao wanafanya muziki na ni mashosti wa karibu sana. Mambo vipi?
Poa.
Mtazamaji anatamani kufahamu nazungumza na nani?
Nazungumza na Sekela.
Sekela ni nani?
Ni msanii wa Bongo Flava. Ni msanii.
Ehe, matarajio yako ya kuweza kufika hapa ni nini hasa kuhusiana na uzinduzi huu wa album?
Kwanza ni kitu kikubwa, mtu ni msanii wa kwanza nimeona ambaye anazindua album hapa Songea. Mimi nimekuja kushuhudia, kuona ni kitu gani anafanya. Kama ni kizuri pia ni kinafaa kuigwa kwa sababu ni kizuri sana.
Ukiwa kama msanii, we unafikiri baada ya muda gani kwa upande wako pia tutarajie labda uzinduzi wa namna hii, aidha album au EP na vitu vingine?
Ni surprise muda wowote. Inawezekana hata kesho nikawaambia ni lini natoa albamu au EP. Kwa hiyo kae tu mkao wa kula.
Okay, sawa. Una kipi labda cha kumwambia mwenzio ambaye leo hii anafanya uzinduzi wake wa album?
Nampongeza na nimefurahi sana kijana amesubutu kufanya hivyo kwa sababu tunaona tu mbele wenzetu wanafanya hivyo. Kwa ameanzisha mfano mzuri, natumai itakuwa vizuri.
Sawa, mambo vipi?
Poa.
Mtazamaji anatamani kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na Dasa, msanii wa Bongo Flava kutoka hapa nyumbani Ruvuma. Yeah.
Okay, sawa. Na kwa hichi ambacho kinaendelea kwa siku hii ya leo, labda unatarajia nini kutoka kwa msanii mwenzio?
Natarajia kuona, kusikiliza hizo nyimbo zake, maana ni surprise, sijawahi hata kuzisikia. Kwa hiyo natarajia kuzisikia ili nione kitu ambacho amejaribu kukifanya. Yeah.
Okay, sawa. Na kwa ujio wako wa kufika hapa, unafikiri changamoto kubwa ambazo labda wasanii mnakutana nazo wakati mnatoa album au mnafanya uzinduzi wa vitu vya namna hii katika muziki ni ipi hasa? Kwa sababu tunajua na wewe ni moja kati ya wasanii na ambao tayari ulishafanya kitu cha namna hii.
Nikizungumzia kwanza katika uandaaji wa album ni kazi sana, maana unaweza kukuta labda kwenye hiyo album yake ana nyimbo 8, kafanya kwa maproducer tofauti tofauti. Kuna changamoto, producer anakuambia maybe njoo studio saa 9 leo, session yako ni saa 9, unaenda umkuti au unakuta tu yani hana vibe. Kwa hiyo inakuwa hivyo, unaweza ukaenda ukarudi. Lakini pia kwenye swala la uandaaji, yani ni kazi sana. Yaani kufanya hiyo preparation, sijui ya kupamba ukumbi, sijui kununua ukumbi, achana na maandalizi yako binafsi, ni kazi sana. Kwa hiyo nampongeza sana kwa hiki alichokifanya, akafanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Unatamani kumwambia nini kwa yule ambaye anaanza lakini pia anakata tamaa?
Haitakiwi kukata tamaa. Na kama unaanza lazima ujipange tu kabisa kuto kukata tamaa, kwa sababu hakuna kitu kirahisi, vitu vyote ni vigumu. So unapoanza utegemee utakutana na changamoto, lakini ujicommit kwamba utapambana na utafanikiwa, utafikia lengo lako. Hivyo.